Nikazungumza thamani ya sadaka ndiyo itakayokumbukwa. Maandiko yanatuambia Abili akachukua sadaka iliyonona mbele za Bwana na Mungu akatakabali sadaka iliyonona. Nikazungumza kama unampenda rafiki yako, mmoja unaanza kutafakari rafiki huyu ana thamani gani kwangu. Kwa hiyo chochote utakachokuwa unampa lazima kiambatanishwe na ile thamani unayoiona. Nikasema watu wengi hatumpendi Mungu, na maandiko yanasema watu hawa ni watu tu wanaonitaja kwa midomo yao, lakini mioyo iko mbali na mimi. Nikasema kanuni hii itakupima level yako ya kumtolea Mungu aliye hai. Kwa hiyo tukaishia kwenye operation ya kukomboa mioyo iliyopiga ubumbuazi isimtolee Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunataka tuende kwenye kitu kingine. Nilifanya tu summary ya kitu cha jana, tunataka tushike kitu kingine alafu tuende kwenye maombi. Hiki ni kitu cha kikanuni. Hakuna mtu yeyote anayeweza kumtolea Mungu asiyemjua. Haipo. Unataka kumtolea Mungu ni lazima umjue. Leo nikija ninaambiwa Mchungaji Dr. Roda anahitaji kitu fulani kwangu. Moja, nitataka kumfahamu vizuri ni nani, ana nafasi gani, nikimpa kwangu kuna faida gani? Ni vitu tu vya kawaida, ukivichukulia ni vitu vya kawaida, lakini vina thamani kubwa unapokuwa unajenga hoja. Kwa hiyo nitakachompa kitakuwa kimebeba thamani. Ayubu 22:21 anasemaje? Joel nitajia. Ayubu 22:21 anasemaje? Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mengi yote yatakapokujia. Nikasema hivi, watu wengi hawana amani wanakwenda kumtolea Mungu sadaka, hawana amani. Kwa hiyo Mungu akicheki haoni sadaka, anaiona manunguniko. Leo tuna uhusiano uliopo na madhabahu ambako anatoa sadaka, pana nguvu kiasi gani kukufanya mtu yeyote anayetoa sadaka mbele za Bwana ni lazima sadaka iwe na matokeo. Ukiona sadaka haina matokeo, kuna kitu cha kikanuni kimekosewa. Na ulimwengu wa kanuni ni ile ile. Ukikosea kanuni, uwe na uhakika kuna aina ya matokeo utayapata. Wewe mtoaji, usipokuwa kwenye nafasi yako ya kutoa sadaka inavyohitajika, hiyo sadaka Mungu anaweza asipokee. Lakini hata kuhani mwenyewe asipojua wajibu wake kama mpokea sadaka, hiyo sadaka inawezekana isilete majibu. Kanisa linaeleweka. Lakini kuna madhabahu ambapo ndiko Bwana anaenda kukutana na wewe kwa ajili ya agano. Fungua Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 ule mstari wa 3 mpaka wa 6. Anasema hivi: Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza, moto utakula mbele zake, na tufani yafuma sana ikizunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake. Mstari wa 5, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Mstari wa 6, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Nisogeze hapa kidogo. Hapa.
Yesu asifiwe. Ni kitu cha kikanuni. Ukisoma andiko hili vizuri, unaona kuna wajibu wa mtoa sadaka, unaona kuna wajibu wa kuhani, unaona kuna wajibu wa madhabahu. Ili sadaka iwe ya kiagano, hivyo vitu vinategemeana. Okay, ninaomba tuanze na wajibu wa mtoa sadaka ili ikubalike mbele za Bwana na iwe na majibu mbele za Bwana. Wajibu wa mtoa sadaka, wewe mshirika, mimi na wewe tuna wajibu gani? Jambo la kwanza tuliliona jana ni lazima awe na imani. Jambo la pili, lazima awe na moyo wa kupenda. Jambo la tatu ndo tunataka tuanzie hapo sasa. Mtoa sadaka ni lazima atoe sadaka kutokana na namna alivyobarikiwa. Hii ni kanuni ya ajabu sana, na watu wengi hawaijui, au inawezekana wakaijua lakini wameikwepa. Na wana maombi wengi tuliokoka huwa tunafikiri vitu vingine havituhusu, lakini ni vya kikanuni, na vingine huwa tunafikiri ni vya mwilini, alafu tunaviita vya mwilini, lakini ni kanuni ambayo inaweza ikakubana usisogee popote. Sadaka yako unayoitoa mbele za Bwana, Mungu anaenda kuitathmini thamani ya ile sadaka, inalingana na kitu ulicho nacho, wadhifa wako, mafanikio yako, vinalingana. Na ukija kuangalia hapa ndo unakuja kukuta kitu hiki cha Habili na Kaini. Mafanikio makubwa, lakini alicho nacho mbele za Bwana hakikufanana na mafanikio yake. Lakini Habili alichokuwa nacho na alichokitoa, inaonekana alichokitoa ni kikubwa compared na mafanikio aliyonayo. Nenda Kumbukumbu la Torati sura ya 16. Kumbukumbu la Torati 16. Alafu ule mstari wa 10 anasemaje? Anasema hivi. Mstari wa 10 anasema hivi: nawe sikukuu ya majuma umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadiri akubarikivyo Bwana Mungu wako. Mimi sijui kama kuna watu wanasoma hilo neno. Anasema kwenye sikukuu za majuma, tafsiri yake unapoenda mbele za Bwana, unapoenda kukutana naye, umtolee Mungu sadaka kwa kadri alivyokubariki. Kuna watu wengine Mungu amekataa kuwapa maongezeko. Akikaa akimwangalia mkurugenzi fulani mwenye wadhifa fulani, mwenye nafasi fulani, na amempa cheo hicho kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kujenga ufalme wake, lakini kwenye neno kukutana naye kisadaka ni mchoyo. Ni mchoyo. Nikiangalia sisi wote tulivyo, mimi na mimi nipo na wewe, tukipima sadaka tunazoenda nazo mbele za Bwana hailingani ambavyo tulivyo. Tumekuwa wachoyo sana kuliko kawaida. Anasema kila sikukuu ya majuma yako unapoenda mbele za Bwana, tolee Mungu sadaka kwa kadri alivyokubariki. Yampiga picha toka anze kutoa sadaka. Sadaka yenyewe sasa unaichukulia huku ndani, huku kwenye pochi, kama wewe ni mwanamke, huku ndo kwenyewe unavichambua chambua vile vimabaki vile. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Mimi sijui kama unavitafakari hivi vitu kama mimi ninavyotafakari. Nimefundishwa kwa hali ya ajabu sana. Siku moja, hii ni ya kwangu, sijui Mungu alikuwa ananifundisha nini. Niko kwenye ibada mahali fulani, na nilipokuwa pale nimekaa na mtu wa wadhifa fulani mkubwa kubwa. Ilipofika muda wa kutoa sadaka, jamaa akaingiza mkono mfukoni mwake, zilikuwepo 10,000 10,000 nyingi tu kadhaa. Alipotoa, kumbe alikuwa ameshaibana 1,000 sehemu, ikadondoka chini, na mimi nikajifanya kama sijaiona, kajifanya nimezama, niko rohoni. Akarudisha, akaokota hiyo buku, alafu akatulia. Muda wa sadaka ukafika, akaenda akatoa hiyo buku. Ndani yangu nikaanza kutafakari, nikasema, Mungu, ninaomba unisamehe, ila mimi ungenipa nafasi ya mtu yule ningekutolea zaidi. Sikia nilichofundishwa na Roho Mtakatifu, anasema kinachotoa ni moyo. Huyu mtu anipendi. Ile ajenda sikuishia pale, niliendelea na ile ajenda na Roho Mtakatifu nifundishe hakupendi kwa namna gani. Akasema nafasi aliyo nayo, kuna sehemu anatoa sadaka nyingi sana. Kwa hiyo akija pale kanisani anajionyesha ili kuhani, ili akifa asiache kumzika. Ndicho kitu nilichokuwa ninafundishwa. Nisikilize, Mungu wetu ana wivu. Idake vizuri, kama unaweza kunikazia macho, nikazie macho. Mungu wetu ana wivu. Shetani hajawahi kuumba hata siku moja. Shetani hajawahi kuumba. Unaweza Mungu wako huyu usimpe thamani ya kwamba yeye ni Mungu kwako, ukaitolea sadaka ya kunona miungu mingine, lakini mwenye guarantee ya roho yako ni Mungu peke yake, ni Mungu tu peke yake. Kuna nyakati Mungu akiangalia mtu yule amempa thamani kubwa, halafu kwa thamani ile aoni matunda, Mungu watu wale huwa wanaondolea nafasi, anawapa wengine. Mungu anachukua nafasi anawapa wengine. Okay, mtu mwingine yuko hapa anasema yawezekana hakuwa na bajeti hivyo, hiyo fedha aliyokuwa nayo ilikuwa ni ya bajeti nyingine. Nisikilize, utoaji wa sadaka ni lazima ukae kwenye bajeti yako, sio kitu cha ghafla. Ninaeleweka kanisa? Yaani unavyopanga kwenda kumnunulia mtoto wako nguo, lazima upange kwenda kupeleka kwa Bwana. Hauna hali ile, ujue umekufa kiroho, kwa sababu sadaka sio kitu cha ghafla. Sadaka sio kitu cha kukurupuka. Sadaka ni mipango. Sadaka unatakiwa kumpa Mungu kile unachokitumia kwa siku. Hapo tumekwama. Anasema mtolee Bwana Mungu wako kila unapokutanika naye kwenye majuma ya sikukuu zako. Kila siku kwako ni sikukuu. Alafu mtolee Mungu wako kwa kadiri alivyokubariki. Jana nikauliza swali moja, nikasema hivi, wewe umeenda kwenye matambiko kwenu, thamani ya matambiko uliyoyafanya ni shilingi milioni 1, na sadaka yoyote unayoitoa mbele za Bwana lazima ikujibu kwa kadri ulivyotoa. Ukitoa kwa miungu na yenyewe inakupa matokeo ya hiyo sadaka yako. Kwa hiyo umetoa milioni 1 kwenye miungu mingine, lakini unakuja kwenye madhabahu ambayo unataka Mungu akuonekanie, unatoa 1,000. Ni sadaka ipi ina nguvu? Kila Mungu, awe ni wa mbinguni, awe ni wa Wakati ninaendelea kujifunza na Roho Mtakatifu kunifundisha, nikakutana na kijana wangu mmoja ambaye alikuwa anacheza mpira. Alipofika level ya kwenda kucheza Simba, yule kijana akaeuka akawa chizi. Sasa wale vijana wakaniambia, "Dokta, yule kijana wako uliokuwa unampenda yule kawa chizi kule baada ya kwenda Simba kucheza mpira." Nikasema shida ni nini? Nikamwambia mwambie aje yule kijana nikutane naye mimi nimuombe. Yule kijana nilivyokutana naye tu hivi, hatujaanza kufanya chochote, naona ananifanyia hivi. Sitaki kufanya huo mchezo unaotaka kufanya. Nikajiuliza, sasa huyu jamaa mbona ni kijana wangu, tuna shida gani? Nikamwambia nishikieni huyu kijana, mbona kama anataka kunipiga, shida ni nini? Kubandika mikono, cheki kinachoitika. Mashetani anasema huyu ni dhabihu kwetu, ndiye aliyeshika mkoba, ametolewa sadaka na mama yake, ndiye aliyeshika mkoba. Kwa hiyo kokote huko mnataka kumpeleka huko hawezi kwenda, kwa sababu matokeo ya dhabihu aliyoitolewa ni kubeba mkoba kwa ajili ya uganga. Ninavyozungumza na wewe hapa sasa hivi ni mganga na yuko hapa hapa Morogoro, kijana mdogo, nafikiri sasa hivi atakuwa na miaka 27. Nakwambia habari ya sadaka, wewe mtoaji. Okay, ngoja tusogee kidogo mbele. Umesikia jicho, umesikia sauti na umeona katikati ya sadaka, alafu Mungu amekwambia peleka kwa kuhani. Kuhani ana wajibu wake. Watu wengi tukizungumza habari ya kuhani wanafikiri hawa wachungaji wetu tu. Ngoja nikwambie mtu wa Bwana, Mungu kwa thamani ya sadaka yake ametufanya wote tuwe makuhani, sawa sawa na Ufunuo 5:10 anasema akawafanya watu wote kuwa makuhani na wafalme ili wamiliki juu ya nchi. Okay, ninataka kuzungumza kwenye level ya kanisa ili unielewe. Kuna level za ukuhani kutokana na ngazi za usimamizi kimajukumu. Hapa nataka unielewe vizuri kabisa. Kama yuko mchungaji mkuu, yuko msaidizi wake ni kuhani. Mzee wa kanisa ni kuhani. Mzee wa kanisa ni kuhani. Mwenyekiti wa uinjilisti ni kuhani. Ni kuhani. Kwa nini? Kwa sababu ana kundi ambalo analiongoza, na hili kundi anaweza kukutana nalo, mchungaji hayupo, mwinjilisti hayupo, parisheka hayupo, na wakatoa sadaka, na ile sadaka ana authority nayo kuiachilia maelekezo, ni kuhani. Sasa kuhani ana kazi gani? Nisikilize vizuri. Kwa sababu huyu kiongozi anaitika kwenye madhabahu, hata kama ina ukuhani mkuu, hata kama ina ukuhani mkuu, ana wajibu unaofanana na yule kuhani mkuu. Kwa hiyo kuhani hizi zilizoko chini ya kuhani mkuu zisipofahamu wajibu wao, sadaka ile inaweza isipokelewe mbele za Bwana. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Watu walikuwa wanajiuliza wanataka kujitoa kwenye huu mjengo, hamtoki. Wewe si umeitwa kiongozi wa fellowship. Wewe ni kuhani. Wewe si mzee wa kanisa, ni kuhani. Ile sadaka wewe si ndio unaipangia kazi? Maana huwezi kuipangia kazi kama haujaipokelea madhabahuni. Wajibu moja, kuhani ni lazima awe mtu.
Mwenye wajibu wa kukusanya wacha Mungu. Zaburi ya 50 mstari wa 5a anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu. Hii sauti ya Mungu ilikuwa inamwambia Daudi kwamba nikusanyieni wacha Mungu wangu. Daudi alikuwa ni mfalme, lakini kwenye kiti chake alichokuwepo alikuwa ameketishwa kwenye kiti cha kikuhani, kwa kuwa alikuwa na uwezo wa kutamka juu ya vitu ambavyo vimeletwa mbele yake na vikaleta matokeo. Kwa hiyo wajibu wa kwanza, kuhani wa kwanza ni lazima awe mkusanyaji wa watu, awe ni mleta watu mbele za Bwana. Jiulize wewe ni mwenyekiti wa jumuiya. Kanisa linaanzia hapo nyumbani, linaenda mpaka kwenye jumuiya. Wewe ni mwenyekiti wa jumuiya, angalia level ya kufata watu, level ya kufuatilia watu unayo kiasi gani? Kama kuhani kwenye level ya jumuiya, na Mungu amekuchagua na kuweka pale, una level kiasi gani? Maandiko yanasema mchungaji anafuatilia kondoo anayepotea. Lakini cheki sasa hivi tulivyo, tumeondoka kwenye kusudi. Alafu tunasema Mungu anakuja kuitakabali sadaka kwenye mikono ya kuhani. Kwa namna ipi? Tujiulize mimi na wewe, kwa namna ipi? Jambo la pili, kuhani lazima ndani ya kinywa chake pakae neno la maarifa. Ndani ya kinywa cha kuhani pakae neno la maarifa. Kwa tafsiri nyingine, aweze kuwafundisha wale watu waliowakusanya waje mbele za Bwana yale yapasayo kufanya mbele za Mungu aliye hai. Kitabu kile cha Malaki 2:7 anasemaje?
Kitabu cha Malaki 2:7, Biblia inasema, kwa maana yapasa midomo ya kuhani
2:7. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani
ihifadhi maarifa,
ihifadhi maarifa,
tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake,
Yalipasa watu, yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwa kuhani.
kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Jitafakari kwenye nafasi ulionayo, kwanza kwenye level ya familia, nenda kwenye level ya jumuiya, nenda mpaka hapa kanisani. Tunakuja hapa kanisani wote tukiwa ni makuhani, kwenda kwa kuhani mkuu aliyepewa nafasi kwenye hilo eneo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye level ya sehemu ulikowekwa, hauna maarifa, haujui hata yapasao kufanya kwa mtu unayempokea, kwa mtu unayemkusanya, kitu gani kipo? Sisi makuhani sasa hivi level tuliyoibeba, badala ya kukusanya tunatoa, alafu sadaka tunazitaka, alafu tunasema tunawakutanisha watu mbele za Bwana kwa namna ipi? Unajua, tunaweza tukajitetea tukasema, unajua tunatoa sana sadaka, yaani tunatoa sana sadaka. Kwa kanuni ipi? Daktari akiona anatibu mgonjwa alafu kuna recurrent ya disease, lazima aende kureview yale matibabu ambayo ameyafanya ya nyuma. Yaani kwa nini natibu huyu mgonjwa alafu anarudi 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 kwa ugonjwa ule ule? Kuna shida gani? Daktari mzuri ataenda kuangalia yale matibabu aliyoyafanya. Haya matibabu nimefanya, nimekosea wapi? Wakristo tulio wengi tuna mpango wa sadaka, tumezipanga sana sana sana, lakini hatujui tulikokosea.
Maandiko yanasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya, kwa sababu mnaomba pasipo ufahamu, pasipo maarifa. Kinywa cha kuhani kinahifadhi, maanake ndani ya kinywa cha kuhani kuna mtaji wa kuonyesha njia wale waliokusanywa. Kama unanielewa, nipungie mkono namna hii. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kuhani mpokea sadaka lazima awe na wajibu wa kuililia sadaka mpaka Mungu ajibu. Hapo ndipo penyewe sasa. Kwani kwa level ya kwako una wajibu wa kuililia sadaka, kuililia sadaka mpaka Mungu atoe majibu. Kama kuna mahali Mungu alikuwa hataki kutoa majibu, kwani ni kazi ya kwake kumshawishi Mungu kwa machozi, kwa kumwambia Baba, ninaomba uangalie hao watu ulionikabidhi, ninaomba uangalie. Hiyo ndiyo kazi ya kuhani. Makuhani tulio wengi tunapenda kula sadaka ambazo hatujazifanyia kazi, alafu zinageuka kutuua. Mungu ana wivu. Ni kweli una haki arudi kinyao. Ukienda mahali ukaomba ukapewa sadaka, sina shida na wewe, lakini hiyo sadaka uielewe, haujaila ovyo. Mungu ataidai kama huwezi kuifanyia kazi. Kanisa, Bwana Yesu. Na adui atakutafakarisha vitu vingi. Ngoja nikwambie kidogo. Nikiwa mdogo, babangu aliwahi kunipeleka kwa mganga wa kienyeji. Tulipoingia kwenye lile eneo, kulikuwa kuna kachumba fulani kametengenezwa na yule kuhani wa kichawi yuko kule. Tulipofika kwenye lile eneo, nilisikia sauti za yule mganga wa kienyeji, yaani kama mtu anaendesha gari. Nikaanza kuogopa ndani yangu, ni kitu gani hiki kinaendelea? Kumbe ndo kuhani yuko madhabahuni anachochea moto, ananisubiri mimi, ananisubiri mimi. Nilipoingia akasema, kabla mjakaa, tafuta 50,000 weka hapo kwenye kikapu. Babangu kwa unyenyekevu mkubwa akatoa 50,000, na miaka hiyo 50,000 ni hela nyingi. Akatoa akaweka pale, ndio tukakaa. Kuna vitu vingine vinaumiza sana. Kuna siku nilimwambia baba, ni kweli baba ulikuwa unanipenda hivi, ulikuwa unafanya vitu gani kweli? Akaniambia, mwanangu, nilikuwa nakupenda sana, alafu ulikuwa unashambuliwa sana na magonjwa. Huyu mashetani alishachungulia, anajua kwamba huyu ni kuhani, naye tunataka tumbadilishe, tumpeleke kwenye level ya sehemu nyingine. Kumbe Mungu amenichagua ni kuhani wake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa wakati Roho Mtakatifu anaendelea kunifundisha kwenye ile level, ninaanza kukumbushwa vitu vya namna ile, ni vitendo vya imani lakini vilivyobeba kanuni. Unapofika kwenye lile eneo. Hayo nisome Joeli 2:17 nasema.
Biblia inasema hao makuhani wahudumu wa Bwana
Hao makuhani wahudumu
na walie kati ya patakatifu na madhabahu,
walie kati ya patakatifu na madhabahu,
na waseme uwaachilie watu wako,
na waseme waachilie watu wako. Huyu ni kuhani anazungumza kati ya patakatifu na madhabahu, anamwambia Mungu, waachilie watu wako, waachilie watu wako,
wala usitoe urithi wako upate aibu.
wala usitoe urithi wako uwe aibu. Maanake huyu kuhani aelewe kanuni ya kwamba hawa watu hata kama wamepotea, hawa watu hata kama waonekani, hawa watu hata kama hawaji Kupiga. Yaani mtoto huyu ni mvuta bangi, yaani ni mvuta bangi, yaani Mungu wa mbinguni, watu wakusanyao kwa ajili ya maombi wamegeuka kuwa genge. Yaani tunataka kutafuta tofauti iliyoko kati ya waombaji na watu wa mtaani, hatuioni. Hatuioni. Alafu wewe ni kuhani, una mandato ya kupokea sadaka, ukasema tumshukuru Mungu. Cheki watu wanavyofanana sasa hivi. Ni mwana maombi, lakini ukimwangalia anavyofanana, kiuchumi yuko hoi, kiafya ni mgonjwa, magonjwa yale yale ya Misri ndio yako kwake. Kwa nini? Kwa sababu ya laana ya sadaka. Tawafundisha tukifika kwenye laana ya sadaka, nitawafundisha. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Laana ya sadaka. Sasa unajiuliza, kuna magonjwa mengine ukienda kwa madaktari hawana majibu, wanapima kila kitu halafu hawaoni shida, wanakwambia hatuoni shida. Tafsiri yake wanakwambia tafuta namna nyingine, ila kwa sababu sisi hatutakaki kuitafuta namna nyingine, tutahama hospitali, na hospitali inazungumza kitu kile kile, nyingine na nyingine na nyingine. Tumeondoka kwenye wajibu wetu, tumekuwa makuhani wa kutaka vitu vyepesi. Yesu aliingia gharama ya msalaba kwa sababu ya thamani yako, na akasema mimi ni kuhani mkuu. Manake wewe ni msaidizi wa kuhani mkuu. Kama ni msaidizi wa kuhani mkuu na hawezi kuingia gharama. Yesu akasema anayenitaka mimi ajikane nafsi yake, aubebe msalaba wake. Watu wengi hatutaki kubeba misalaba, tunataka vitu vilivyonyooka vyepesi. Haiko hivyo, haiko hivyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono namna hii kama unanielewa. Ni vitu vigumu, lakini kanisa tukivielewa vitatusaidia. Jambo la tatu, alafu tunaenda kuomba. Sadaka inayoleta majibu mbele za Bwana kiagano hutegemea na hali ya kiroho ya madhabahu. Andika tu namna hiyo, hutegemea na hali ya kiroho ya madhabahu. Hali ya kiroho ya madhabahu. Hali ya kiroho ya madhabahu. Zaburi ya 50 ule mstari wa 3 anasemaje? Zaburi ya 50 ule mstari wa 3 kwenye neno letu kuu pale anasemaje?
Biblia inasema, Mungu wetu atakuja,
Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza.
wala hatanyamaza, Moto utakula mbele zake,
Moto utakula mbele zake.
na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote.
Sikiliza kitu kilichopo cha kikanuni. Unapoenda mbele za Bwana msharika, ukakutana na kuhani, sehemu unakokutana na kuhani kimadhabahu, Mungu huwa anashuka. Na Mungu anaposhuka, kanuni ya kuitathmini sadaka na kuitakabali sadaka, Mungu anashuka kama moto. Na Mungu anaposhuka kama moto, kanuni yake, Mungu ni moto ulao, ni lazima anaposhuka pawe ni moto. Naona hapa kidogo watu hawajanielewa. Fungua Waebrania 12:29. Nasema hivi, ili Mungu ashuke kwenye madhabahu, aipokee sadaka yako, aitakabali sadaka yako, aichukue hiyo sadaka, apime moyo wako. Mungu anashuka kama moto, na ule moto ndio huwa unakula sadaka. Moto ule ndio huwa unakula sadaka.
Na moto unapokula sadaka, kanuni ya kumshusha Mungu mahali kwa sababu ya sadaka ya kiagano ni lazima lile eneo liwe ni moto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni moto. Anasema
Waebrania 12:29, Biblia inasema maana Mungu wetu ni moto ulao.
maana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo akishuka sehemu ambayo sio moto, maanake ile sadaka inaweza ikawa iko pale, lakini haijaenda mbele za Bwana, hajaipokea Mungu aliye hai. Ni kitu tu cha kawaida cha kikanuni. Ukiangalia ile vita iliyokuwepo kati ya Elia, Elia anaita moto ushuke uilambe ile sadaka. Kanuni ilikuwa ni moto. Moto ndio huwa unakula ile sadaka ya kwako kiroho. Sasa ni kazi yetu sisi tunaenda kutoa sadaka, na sisi tunaopokea sadaka tuwashe moto kwenye madhabahu. Ni kazi ya kwetu, ili Mungu ashuke kwenye ile madhabahu, kwa sababu Mungu hawezi kwenda kwenye madhabahu ambayo sio moto, haina moto. Sasa washirika wengi ambao sisi ni makuhani pia ni wavivu wa kuwasha moto. Nilipoenda kwa yule kuhani wa kichawi yule, nikakuta yuko anawasha moto. Tafsiri yake alikuwa anataka ile sadaka 50,000 yangu anipatanishe na miungu yake, ili ile miungu ianze kunifuatilia. Upande wa giza wanajua kuwasha moto vizuri sana, lakini sisi upande wa nuru tumerelax. Na ni kanuni, Mungu anasema moto kwenye madhabahu usizimike, ni kanuni yake. Nifungulie wewe Walawi, yes, Walawi 6, si ndio? Haya, nisome hilo andiko.
Biblia inasema kitabu cha Mambo ya Walawi 6:12,
Walawi 6:12.
na huo moto ulio madhabahuni
Na ule moto ulioko madhabahuni
atautunza uwake daima juu yake,
atautunza nani? Jamani, naomba mtoe sauti ili twende pamoja. Atautunza nani? Atautunza nani? Anautunza nani?
usizimike.
Usizimike.
Naye kuhani atateketeza kuni
Naye kuhani atateketeza kuni
katika moto huo kila siku asubuhi,
katika moto huo kila siku asubuhi.
naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake,
Jesus. Naye ataipanga sadaka ya kuteketeza juu yake.
naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake.
My Holy Spirit. 13.
Mstari wa 13, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu, utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima, usizimike. Daima. Sikia neno daima, manake hiki kitu sio cha msimu. Hiki kitu ni cha kikanuni. Unataka Mungu ashuke atakabali sadaka yako, haipokee sadaka yako. Elewa ni wapi unapotoa sadaka. Watu hatutoi sadaka kila mahali unapopaona. Mungu amekataa kwamba isiyo kanuni, lazima upeleke sadaka ambako pana moto, na Mungu wetu yeye ni moto. Huwa anaisikia harufu ya moto, akiona moto mahali huwa anashuka, huwa aachi, halafu huwa anakuja kuitakabali sadaka kwa sababu uko moto. Kumbukumbu la Torati 12:13 anatoa kanuni ya sadaka kwamba si kila madhabahu ya kupeleka sadaka. Watu wengi tumekuwa wakame kwa sababu tulikamata mioyo yetu na nafsi zetu tukapeleka kila madhabahu tu ambayo tunaiona. Anasemaje 13?
Biblia inasema ujihadhari usitoe sadaka zako
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa
za kuteketezwa katika kila mahali
katika kila mahali upaonapo.
upaonapo.
Hebu muulize jirani, wewe unatoa kila mahali, ukiitwa kwa nabii fulani nenda, kwa nani nenda, kwa nani nenda, unatoa tu sadaka.
Si ndio tulivyo? Hebu nipungie mkono, nipungie mkono namna hii. Jamani, si ndio tulivyo? Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Mtu mmoja naye ni rafiki yangu. Huyu hata kama atasikia tu anajua hatuna shida mimi na yeye. Lakini kwa sababu hiki kitu nilikishughulikia mimi, wacha tu nizungumze na ni rafiki yangu sana. Akaenda kwenye madhabahu moja iko hapa hapa Morogoro. Alipofika kwenye ile madhabahu akakutana na kitabu cha kujisajili, akajisajili. Alipomaliza kujisajili, kuhani akamwambia hivi, sadaka ulionayo zunguka tu kwa hivi nyuma kuna madhabahu, alafu uiweke ile sadaka, umwambie Mungu wa eneo lile kwamba nimekuja, ninaomba nisikie na kunisaidia. Ni rafiki yangu na ninaomba naye. Alipokaa anaona kuna aina ya majibu hayaoni, akaona uvumilivu anachelewa, akaenda kule. Ameenda kwa sababu amesikia kule kuna ishara na miujiza, ameenda. Alivyoenda akajisajili, jina lake likawepo huko kwenye hiyo madhabahu. Sasa akikaa akiangalia, nimetoka naye pale, tunaomba fellowship, ni marafiki kabisa. Hii sifichi, ilinipa darasa. Tatizo lile lile likamrudia yule mtu, akanipigia simu akasema, mtumishi, kitu kile kile kimenirudia. Nikamwambia usipate shida, ni lazima tutafute password ya hiki kitu. Akaniambia kwa namna gani? Nikamwambia vitu vyote unavyoviona vimefungamanishwa kiagano, lazima tupate mlango wake. Hatuwezi kufungua mlango tukaingia ndani kama hatujui ufunguo sahihi wa kile kitasa. Akaniambia mbona nimechoka sasa nifanyeje? Nikamwambia katikati ya kuchoka ndio utakapopigiwa goli la mkono, vijana wanasema. Kaniambia ni lazima komaa uhakikishe vitu vinatokea. Nikampa maelekezo ya kuomba. Ghafla Mungu hakunificha, akaniletea yule mtu yuko kwenye kiti amekalia lijoka. Mimi nikamwambia Mungu ninakushukuru, kumbe nimeanza kuipata password. Ninaendelea kumtafakari yule mtu, akanipigia simu akaniambia, mtumishi, niko hapa na weweseka. Nikamwambia kitu gani? Wakati huo nimeshaona mafunuo yake. Nikamwambia kitu gani? Akasema ninaomba nikwambie ukweli. Ni ukweli gani unaniambia? Akaniambia mimi nilienda kwa mtumishi fulani, simtaji, maana nasikia masikio hapa yote yanataka kumjua ni nani, na wengine umeenda mko hapa. Kwani ninaweweseka. Akamwambia kitu gani kimekupata? Akaniambia kuna madhabahu moja nimeenda, akanitajia. Aliponitajia nikacheka. Akasema nikajisajili kule, alafu nikatoa sadaka. Ulitoa shilingi ngapi? Akatoa, nilitoa shilingi 100,000. Nikamwambia hivi kanisani kwako unatoaga shilingi ngapi? Ah, mtumishi wewe acha tu. Kaambia niache vipi? Niambie kanisani kwako unatoaga shilingi ngapi? Uliwahi kutoa shilingi 100,000 ukaipeleka pale madhabahuni? Akasema sijawahi. Kaambia okay, ehe, tuendelee. Akaniambia mtumishi, huwezi amini, nimeota nimekaa kwenye kiti alafu nipo nimeshikana na yule mtumishi, tumekalia joka kubwa. Nikamwambia hata mimi mwenyewe nimekuona umekaa kwenye joka. Mchungaji, unajua washirika wengi sana wanapenda kupewa moyo sana. Hapana. Hata watu wa counseling wanasema kuna counseling kwenye situation ngumu. Mtu mcancel na situation alionayo. Wakati mwingine kunahitajika moto, pitisha moto hapo hapo. Akaniambia sasa Nafanyaje mimi? Kaambia kwanza, moja, ulienda kujisajili wewe mwenyewe. Mimi sikuwepo. Uliona maombi tunayoyaomba majibu yanachelewa. Nenda ukajitoe mwenyewe. Mpeleke tu, nenda pale pale kwa yule mtu, mwambie mimi nimekuja kujitoa. Sasa alikuwa na binti yake mmoja jasiri sana, akasema mama, ukichelewa mimi ninaenda. Naenda kumwambia mwachie mama yako. Nikaja kwenye kanuni ya pili nikasema, kwa sababu umemkataa Mungu, umeenda kwenye madhabahu za shetani, sadaka uliyoitoa kule ni shilingi 100,000. Nenda mbele za Bwana mwambie Mungu, nimekuja, toa zaidi ya hiyo. Akaniambia inawezekana. Kamwambia inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu sadaka itakayokuwa inakumbukwa ni ile kubwa. Hawa na watu hapa wanafikiri naongea uongo. Waebrania 10:3. Tunaongea kikanuni, tunaongea kisheria. Waebrania 10:3 nisomee.
Waebrania 10 mstari wa 3 Biblia inasema, lakini katika dhabihu hii liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Umeenda kujisajili na sadaka yako tarehe 5 mwezi wa 5, kila mwaka ikifika tarehe 5 mwezi wa 5 ni birthday ya ile dhambi, inakuwa inafanya sherehe. Dhambi inakumbukwa kwa sababu ya dhabihu ya kwako. Sasa moyo wa kumtolea Mungu unaupata wapi? Mchungaji, nikwambie, hii madhabahu unaiona hivi, vioo vyote hivi, ni kusimama tu vijana wachache tu, wachache tu, tena vijana tu wachache tu, kila mtu akachukua dirisha, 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 ikaisha. Vijana unawapata wapi? Mioyo yao haipo, haipendi Mungu, haijawahi kuona kama Mungu anatenda. Ni lazima tuifufue, alafu uone itakavyofanya kazi. Na mimi ninatamka kwa mamlaka Mungu aliyoweka juu yangu, watainuka watu kwenye hii madhabahu, watafanya kazi ya Mungu, kwa sababu kweli itakaa juu yao na wataelewa kumbe tulipoteza muda. Nilipoelewa hii siri, mtu hawezi kunitishia kwa sadaka. Ninajua na mimi kutoa sadaka kwa sababu nataka kubarikiwa, na mimi ninatengeneza maisha ya mtoto wangu. Mali ninatakiwa nimpe mtoto wangu mpaka wajukuu, sio atafute kama mimi. Kama baba yangu alikosea kanuni ya kutengeneza msingi mzuri, mimi leo nimeshafahamu ni lazima ninyoshe njia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama wa watu akachukua 150,000, alikuja kunisimulia baadaye, akaenda madhabahuni yeye peke yake, akalia kwenye ile madhabahu, akamwambia Mungu nisamehe, ninaomba unitoe kwenye ile madhabahu, na nimeshaenda mpaka kwa yule kuhani kwamba nifute kwenye kitabu chake, sitaki kuwepo tena. Akaomba, akaomba, yale machozi ya siku 3, na tatizo liliishia pale. Kumbe kilikuwa kimefungamanishwa na sadaka. Hakuwahi kumpa Mungu sadaka ambao Mungu akiangalia wadhifa wake na vile alivyo navyo, haioni hiyo sadaka kama ina mashiko. Mbona tunajajiana kwenye vikao vya maharusi jamani? Mpe hiyo bahasha, mpe fulani, mwambie pledge yule fulani, mwambie Profesa Malisa akipledge yule milioni. Yaani wamekupimia kwenye aina fulani, profesa akipledge ni milioni. Kwa Mungu inakuwaje? Kadri tunavyoona kwamba mamangu huyu daktari hapa akisimama tu atatamka kitu kizuri, ndivyo na Mungu anavyotaka kuone mtu wa Mungu ulioko hapa. Hii Biblia sijaandika mimi. Mimi niko hapa kukwambia ya kupasayo kufanya. Hiyo ndiyo kazi ya kuhani, awe na hifadhi ya maarifa kwa ajili ya kuonyesha watu ya wapasayo kufanya. Anayelilia sadaka ni wewe, anayewasha moto kwenye madhabahu ni wewe. Tumegeuka sasa hivi tunafikiri anayehusika na kuwasha moto madhabahuni ni mchungaji. Nisikilize, mchungaji atapigwa na wewe utapigwa. Hivi vigumu sijui leo ninaongea, Mungu wangu nisaidie. Lakini sina namna, nasikia tuna drive ndani tu.
Nasikia nasukuma tu ndani. Nisikilize. Nikiona mimi kuhani wangu hayuko zamu, mimi ninajiseti naingia zamu. Nitaenda kwenye madhabahu nikae asubuhi, nikae jioni, nikae jioni, nikeshe hata usiku, halafu nimwambie Baba, mimi nikileta sadaka kwenye hii madhabahu, iangalie hiyo sadaka yangu, ione tu, ione hii sadaka. Labda nimeleta sadaka ya watoto, labda nimeleta sadaka ya amani, sina amani kwenye ndoa. Baba, angalia hii sadaka, machozi yako ndiyo kuni za kuchukua ile sadaka, halafu ikateketeza na moto ukawaka, na Baba akashuka kuchukua ule moto wa sadaka yako. Ni wewe. Sasa cheki, watu wa Mungu, hata kuamka asubuhi ni changamoto, na kuna mabinti wanataka kuolewa kwa njia gani? Mithali 31 ni kanuni kabisa imekaa. Mwanamke anaamka mapema kwenye kitanda chake. Mwanamke huyo saa 11 huwa umelala, binti unaamka saa 3, alafu unataka kuolewa. Labda Mungu wako kama ni huyo atakupa hiyo ndoa, lakini nayemjua Mungu wa mbinguni hayuko hivyo. Mama, mimi nikiitwa kwa vijana kuwafundisha huwa ninawafundisha ukweli. Hakuna mambo mepesi kabisa. Mungu akitazama moyo wako, namna unavyoamka asubuhi, namna unavyojiseti, namna ulivyokaa kwenye majukumu kama mtu uliyejitambua, hawezi kunyamaza, hawezi kunyamaza. Amezungumza kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 3, anasema na moto utakula mbele zake. Mungu akikuangalia kwenye madhabahu haoni consistency yako, haioni. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuombe, nataka tuombe. Hiyo sadaka ambayo wewe unayo, ambayo nataka umtolee Mungu, ambao Mungu umemwambia mimi nina shida fulani, ambao shida yako sitaki hata kuijua hata kidogo, kwa sababu sina msaada wa kukupa mimi. Ili nataka umwambie Mungu, alafu mwambie Mungu nimeleta agano na sadaka hii, kwa sababu ameniambia nikusanyieni hawa, wacha Mungu wangu nifanye agano nao kwa dhabihu. Wewe tu mwambie Mungu, wewe tu mwambie Mungu, mwambie tu Mungu. Zaburi ya 20 ule mstari wa 3 ndio tutaenda kusimamia. Nimelisikia hilo andiko saa hii. Kuna Mungu, mtu mmoja anataka amkumbushe sadaka zake ambazo amezitoa, afu sianze kuleta majibu saa hii. Saa hii. Mstari wa 3 anasemaje?
Azikumbuke sadaka zako zote
Azikumbuke sadaka zako zote
na kuzitakabali dhabihu zako.
na kuzitakabali dhabihu zako. Mstari wa 4,
Akujalie kwa kadiri ya wingi wa haja
akujalie kwa kadiri ya wingi wa haja zako. Wewe unazo haja ambazo mimi sitaki hata kuzijua, lakini ukienda na sadaka, mwambie Mungu, leo nina sadaka, nimekuja kwenye hii madhabahu, lakini nazikumbusha na sadaka zote nilizozitoa kwa ajili ya ndoa yangu, nilizotoa kwa ajili ya watoto, nilizotoa kwa ajili ya madhabahu, nilizotoa kwa ajili ya mahali hapa, ili Mungu iwe ni alama hata vizazi vingine vinavyokuja. Mkumbushe, mkumbushe tu, mkumbushe tu. Mwambie Bwana, kamata hiyo bahasha yako. Thank you Holy Spirit. Thank you my Lord. Praise, ningejua mlishaka kumbe bado. Thank you Holy Spirit. Mwambie Bwana kwenye sadaka, tupeleke sadaka bubu, tunapeleka sadaka inayonena mbele za Bwana. Tunapeleka sadaka inayonena mbele za Bwana. Simama mahali ulipo. Ukiwa na sadaka yako, wewe zungumza unachokitaka kitokee. Kuna watu wako hapa hawana thamani kwenye ndoa zao, kwenye familia zao. Wengine walikuwa na mitaji mikubwa kabisa kabisa, mitaji ilikuwa ni mikubwa, lakini wamerudi zero kwa sababu walikosea kanuni za sadaka. Walikosea kanuni za sadaka. Na mimi sasa hivi ninachotaka kitokee kwenye haya maisha yako, Ni kumwambia Mungu, ninaomba ikumbuke tu sadaka moja, ninaipatanisha na hii sadaka tena ambayo ninayo hapa. Mungu kumbuka, unitoe kwenye shida. Mwambie ninaomba niwe kama Abili. Ni kweli sina kitu kabisa. Nyanyua sadaka yako juu namna hii mbele za Bwana. Nyanyua tu, umenena maneno yako mbele za Bwana, yeye aliye mkombozi. Umezifanya. Yamkini umekuwa mwaminifu sana kutoa sadaka kwenye miungu mingine, na bado unamtaka Mungu huyu wa mbingu na nchi aliyeumba vitu vyote akakusaidia. Umetafuta njia kutoka hapo, umeshindwa kupata. Nyanyua tu hiyo sadaka ukiendelea kumwambia Bwana, niko kwenye hii madhabahu na moto wako umeshawaka. Ninaomba niwe sehemu sasa wa kujipatanisha na huu moto uliowaka wa madhabahu. Kwenye Mambo ya Walawi 17:11 anasema ndani ya madhabahu pana damu, pana damu, pana damu. Hiyo damu iliyoko madhabahuni kwa ajili ya upatanisho wa nafsi yako. Yamkini uko hapa lakini nafsi yako haipo, haipo, haipo. Kutesa wakakuweka kwenye mikataba na maagano ya kuzimu, ndio maana unateseka mahali hapo ulipo. Baba, kwa mamlaka uliyoachilia juu yangu saa hii, uangalie moyo wa mtu huyo anayeomba mahali hapa, uangalie moyo wa mama huyo anayeomba katikati ya malango ya Jehova. Angalia moyo wa mtu huyu ambaye yuko hapa, baba huyu, kijana huyu ambaye yuko kwenye malango yako Jehova, anakulilia wewe, anapaza sauti yake kwa ajili ya uchumi wake, anapaza sauti yake kwa ajili ya kile ambacho Bwana ulikikusudia. Naomba mbingu yako ya haki Jehova ikakumbuke hata sadaka moja ambayo mtu huyu aliwahi kutoa mbele zako, na ukaitakabali hiyo sadaka, na ukaikumbuka hiyo sadaka katikati ya dhiki, aibu na matukano anayopitia. Baba, ninakuomba iangalie hii sadaka yake aliyoinua mbele zako saa hii, Bwana, aliyoinua mbele zako saa hii, Jehova. Na mimi nasemesha kila mapepo ambayo yamekaa kama walinzi wa agano, waliokaa mapepo kama walinzi wa agano, ili kukamata hilo agano lisitokee, Lisiondoke hapo kwa mtu huyo. Wengine wamefanywa kuwa makuhani wa mashetani kwenye miungu yao, lakini Bwana akiwaangalia ni watumishi wake. Bwana akiwatazama ni watumishi wako. Baba akiwatazama ni watumishi wake. Baba, ninakuja malangoni pako, ninakuja kwenye madhabahu yako, na uita moto wako wa Ibrania 12:29 ushuke ukutane na sadaka ya watu hawa Jehova, kwenye madhabahu ya mahali hapa. E Bwana, ukaikumbuke hii sadaka. Wako watu wametoa sadaka Jehova kwa ajili ya ujenzi wa mahali hapa. Wako watu wametoa sadaka Baba kwa ajili ya hizi tairi zinazokanyaga, kwa ajili ya rufu iliyoko hapa, kwa ajili ya madirisha yaliyoko hapa. Ninaomba kwa sadaka hii walionyanyua, e Bwana, ikakumbuke sadaka iliyoko kwenye hii madhabahu Baba. Ninakuita kwenye hii madhabahu, ninakuita kwenye hii madhabahu. Hii sadaka ivushe mama huyu, hii sadaka ivushe kijana huyu, hii sadaka ivushe kwa jina la Yesu. Ninaomba uipokee wewe sadaka peke yako Baba, pokea hiyo sadaka Baba, pokea hiyo sadaka Baba, pokea hiyo sadaka Baba, kwa jina la Yesu Baba, kwa damu ya Yesu Baba, kwa jina la Yesu. Patanisha sadaka ulio nayo na damu ya Yesu, patanisha sadaka ulio nayo na damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ndiyo ukumbusho kwenye mbingu yako ya kwamba wewe umekombolewa, kabila lako limekombolewa, lugha yako imekombolewa, jamii yako imekombolewa. Yamkini haujawahi kutoa sadaka kama wale waliokutangulia walitoa. Mwambie Baba, ninaomba unifundishe saa hii Baba, nifungulie malango niwe mwaminifu mbele zako. Mwambie Yesu, naomba unikumbushe, naomba ukumbushe Baba, kumbusha Baba, kumbusha Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mtu wa Bwana ulioko mahali hapa, njoo toe sadaka kwa kuomba, njoo toe sadaka kwa kuomba, ukiendelea kumwomba Bwana, ukiendelea kumwomba Bwana juu ya hiyo sadaka ambayo Baba anaenda kuipokea. Baba, ninakuomba upokee sadaka ya watu wako, wapokee Baba, wapokee Baba, wapokee Baba, wapokee Jehova, wapokee Bwana. Gairi uharibifu uliopo, gairi uharibifu uliopo, gairi uharibifu uliopo. Ninajua hakika yako, ninajua hakika yako, ninajua hakika yako. Rapo sheketaya rapokosanda randori ya boshaka. Hiyo ni mioyo ya watu hawa, hiyo ni mioyo ya watu hawa. Waone watu wako Baba, waone watu wako Jehova. Rapokokoshanda yandara moria yandoria boshaka, waone.